Ndugu wanahabari na wananchi wa mkoa wa Njombe, leo hii Njombe tumetoka na matukio ya ukatili ambayo yamepelekea kifo. Matukio haya ya ukatili ni ukatili dhidi ya mtoto na ukatili dhidi ya mama, na matukio yenyewe yako kama ifuatavyo. Kuna mtoto mwenye umri wa miaka miezi 8 au 9. Mtoto huyu ameokotwa kwenye bonde la mto ambao hauna maji karibu na chuo cha maendeleo ya jamii kilichopo mjini Njombe. Mtoto huyu ingawa amefunikwa vizuri, lakini katika hali ya ubaridi na upweke, mtoto huyu amefariki. Ameokotwa akiwa amefariki, na inaonyesha mzazi wa mtoto huyu alienda kumtelekeza pale bondeni akiwa labda ana mawazo watu wanaweza wakamkuta akiwa hai akachukuliwa. Na huyu mtoto inaonyesha amefariki kutokana na mazingira aliyowekwa. Huu ni ukatili, na ukatili wenyewe huu ni ukatili dhidi ya mtoto. Ukisikia ukatili unafanywa dhidi ya mtoto, ni pamoja na kumtelekeza mtoto mtoni, ili akikosa labda akipita hata wanyama wakali wangeweza kumshambulia. Mikoa mingine unasikia fisi wanashambulia watoto wakiwa mikononi mwa ulinzi wa wazazi wao, lakini huku Njombe mtoto anatupwa, anapoteza maisha, kitu ambacho hatukubaliani nacho. Pia huyu aliyefanya kitendo hichi amefanya kitendo cha ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu. Huyu mtoto alikuwa anastahili kuishi na alikuwa ana umri wa miezi 8 na kati ya miezi 8 ama 9, lakini amemkatili na mtoto huyu amefariki. Huo ni ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu. Wana Njombe ambao wana tabia hizo wanisikiliza. Na wito wetu ni kwamba vitendo vya kuwafanyia watoto namna hii havikubaliki. Hata serikali imetia mkono wake na nguvu kubwa katika kuhakikisha udhalilishaji na ukatili dhidi ya watoto na wanawake vikomeshwe. Na Njombe hii watu wenye tabia hiyo waache. Tunatoka kwenye ukatili wa huyu mtoto, tunakuja kwenye ukatili wa mwanamke. Ukatili wa mwanamke, tukio hili limetokea tarehe 24 mwezi wa 7 majira ya saa 2 asubuhi. Na tukio hili limetokea mtaa wa Lunguya huko Mtwango. Kuna mama ameuawa anaitwa Emma Shime Mfikwa. Mama huyu ana umri wa miaka 43, ni mkazi wa Lunguya huko huko maeneo ya Mtwango. Mama huyu amekatwa na vitu vyenye ncha kali na ikapelekea kufariki. Jeshi la polisi limeenda limefanya uchunguzi na limekamata watu wapatao 4. Na hawa watu waliokamatwa 4 ni watu wa familia moja. Na inaonekana hawa kwa njia moja ama nyingine wanahojiwa na jeshi la polisi, na kuna kuhusika kwa namna moja ama nyingine kutokana na kula njama ya kuweza kufanikisha huyu mama kuuawa. Na huyu mama ameuawa kwa sababu ya kufanyiwa ukatili, na ukatili wenyewe aliyokuwa anafanyiwa huyu mama. Awali huyu mama aliolewa na mume wake ambaye ni mwanafamilia ambayo sasa hivi ni marehemu yeye mumewe, na alijenga nyumba ya familia yake katika viwanja vya familia ya mumewe. Wale watu ambao wanakaa katika familia hiyo hawakupenda huyu mama awepo eneo lile. Kukawa kuna mgogoro wa jinsi ya huyu mama aweze kuishi katika hiyo nyumba. Matokeo yake huyu mama ameuawa, na kesi ziko mahakamani zinazohusiana na huo umiliki wa hiyo nyumba. Kabla kesi haijafikia mwishoni, mama ameuawa. Na kitu cha ajabu zaidi, katika wale watu ambao masuspect ambao wanatiliwa mashaka, mtoto wake wa kumzaa mwenyewe ni mmojawapo ambaye ameshiriki. Na mpaka sasa hivi tunavyoongea, jeshi la polisi liko kazini, linaendelea kuwasaka na kufanya uchunguzi juu ya swala hili. Hawa wanne tutawafikisha mahakamani, na hawa wengine ambao bado hawajakamatwa, wakikamatwa pia wanaweza wakaunganishwa kwa ajili ya sheria ifuate mkondo wake ili haki itendeke kuhusiana na ukatili uliofanyika namna hiyo. Napenda kuwaambia wana Njombe, haki ya mwanamke iko pale pale. Aidha ni haki ya yeye pia kuishi, aidha haki ya yeye pia kurithi mali katika familia, haki ya yeye pia kutofanyiwa ukatili wa aina yoyote. Ukatili aliyofanyiwa huyu mama ni kunyimwa eneo la ardhi ama na ile nyumba iliyojengwa. Pia haki ya binadamu imevunjwa, wamekatisha maisha ya huyu mama. Mama huyu ameuawa. Ukimuua mtu unamuondolea uhai wake.
Kitu ambacho ni kinyume na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na haki za binadamu kama zinavyoeleza. Mtu ana haki ya kuishi na ana haki ya kufanya kitu chochote na ana haki ya kwenda kokote, ana haki ya kuwa huru. Lakini huyu mama hakufanyiwa hivyo. Tunapenda kabisa kuwaambia wakazi wa Njombe, hususan Makambaku, eneo la Mtwango, kuna watu ambao si watu wema. Ubinadamu ni kuishi katika hali ya ubinadamu, na ukatili unatakiwa umwogope, uwe na hofu ya Mwenyezi Mungu.